Naitwa Neema Chalila Mbuja. Mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini kwa upande wa Wizara ya Nishati. Kama mnavyofahamu, tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka tunasherehekea Siku ya Wanawake Duniani. Siku hii ni muhimu sana kwa sisi wanawake, hasa kina mama, kwa sababu ni siku pekee ambayo tunakumbuka harakati mbalimbali ambazo zilifanywa na wanawake wenzetu miaka mingi iliyopita. Lakini jambo kubwa ambalo tunafurahia katika harakati hizi ni kwamba yale ambayo yalipambaniwa na wenzetu kipindi hicho ndio ambayo sasa hivi yanafanya kazi na matunda yake tunayaona. Kwa mfano, nyakati za kipindi hicho wanawake wengi walipambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki zinapatikana, kuna kuwepo na usawa wa kijinsia, usawa wa utendaji kazi na uwepo wa nafasi mbalimbali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara namba moja kuhakikisha kwamba haki za wanawake na usawa zinapatikana. Lakini si hicho, yeye mwenyewe ameonyesha kwa vitendo, kwa sababu sasa hivi sisi kama Tanzania tunaye rais mwanamke. Kwa tunajivunia zile harakati ambazo wanawake wenzetu walizifanya na sasa hivi tunaona matokeo yake. Lakini si hicho, yeye mwenyewe ameonyesha kwa vitendo, kwa sababu sasa hivi sisi kama Tanzania tunaye rais mwanamke. Kwa tunajivunia zile harakati ambazo wanawake wenzetu walizifanya na sasa hivi tunaona matokeo yake. Basi sisi tunalo la kujivunia kama Tanzania, sisi kama wananishati tunalo la kujivunia kwa sababu tunao wanawake wengi wapo katika nafasi mbalimbali. Tunao wanasheria, tunao wakuu wa vitengo, hali kadhalika na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi nzuri katika sekta ya nishati. Tunapoadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu, kauli mbiu ambayo inazungumziwa sana ni kuhusu namna ambavyo wanawake watapewa uwezeshaji na kushirikishwa na kuimarisha haki, usawa pamoja na uwezeshaji. Kwa hiyo shime wananishati, tushirikiane na kuungana na Watanzania wote na wanawake wengine wote duniani katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani.
Nishati, tupo kazini.